Wakatudanganya, wakatutesa, wakatufunga, nasi tukaasi. Walitudanganya, walitutesa, wakatufunga, nasi tukaasi. Muumbaji aliye wa kweli walidanganya. Kombozi aliye wa kweli walidanganya pia. Na neno lililo la kweli walibadili. Asili iliyo ya kweli walibadili pia. Manabii na mitume wote walio wa kweli wakawafuta. Asili iliyo ya kweli wakabadili. Mungu kiumbe tukafundishwa anayeishi eti mbinguni, yani Mungu kiumbe mwenye nguvu kama nyati anayeishi kule mbinguni. Mungu kiumbe tukafundishwa, Mungu kiumbe, yani Mungu kiumbe mwenye nguvu kama nyati anayeishi kule mbinguni. Asili ilibadilishwa, historia ya kweli, lile neno la kweli likabadilishwa, ile asili ya kweli, asili ya kiroho ikabadilishwa. Je, wamjua Loba ndugu? Wamjua Loba ndugu? Wamjua Loba? Walijua neno. Wamjua Loba ndugu? Wamjua Loba ndugu? Wamjua Loba? Walijua neno. Nikufahamishe kuhusu muumba wa kweli aliyeumba mbingu, aliyemuumba mtu. We nikufahamishe kuhusu muumba wa kweli aliyeumba mbingu, aliyeumba nchi. Yeye hana haja ya kuishi, hana haja ya maisha, hana haja ya moyo, hana haja ya mikono, hana haja ya kushuka, hana haja ya kushuka, hana haja ya kuona, hana haja ya kusikia. Yeye yupo nje ya kweli yote, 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 yeye yupo nje ya kweli yote, nje ya uwepo usiokuwepo. Yeye yupo nje ya kweli yote, hata zaidi ya umilele wote. Loba ndugu, wamjua Loba, wamjua Muumba, wamjua Muumba. Yeye aliumba roho, bali yeye si roho. Yeye aliumba nafsi, bali yeye hana nafsi. Yeye aliumba vyote, yeye akaumba uwepo, yeye akaumba mahali tena, yeye akaumba mbingu. Je,